Walipokuwa wakizungumza na wanahabari kuonesha kwamba mambo yao yako bulbul, mechi zao za kirafiki. Kumbuka wenyewe wanacheza siku ya Alhamis na dhidi ya Simba, na Simba wenyewe walipata mchezo wa kirafiki siku ya jana wa kimataifa ule, na kocha Zahera pia na yeye ni mpya kwenye timu hii ya Coastal Union kwa mara ya kwanza. Fountain Gate na kabumbu limeanzishwa namna hiyo na vijana wa Singida Fountain Gate. Bench upande wa Singida ni Zara Alfan akionekana hapo. Miraj Abdallah anaitumbukiza ndani kule chini chini, Kauzuri anakamata goalkeeper Ibrahim Palapanda kufuatilia kuona wapi pa kujiweka sawa sawa. Anapita katikati yao, anaingiza ndani kwa nguvu chini chini kule, Kauzuri anakamata goalkeeper Ibrahim Palapanda. Yupo ndani ya uwanja hapa Wallace Karia, lakini pia Nicholas Wadada. Wadada anaitumbukiza ndani kule, Kauzuri anaondosha. Bado Halididi pambana pambana Modzaka. Amadi Waziri Manele ni Yanki Badanchi Yanshodankata. Mpira haukuwa kabisa wa kucheza kwa mguu. Imekuwa heri Darugi alija somehow limemgusa. Ikionekana Ulimwengu, Tom Ulimwengu yuko pale, toka Mazembe mpaka Singida, toka Lubumbashi mpaka Singida. Kabumbu liko limesimama. Burudani kweli kweli, mambo yakiendelea namna hiyo. Namuona kibaba yule wa Coastal Union mwenye ndevu anaitwa kibaba cha Coastal Union, kibaba Amos Kadikilo kapiga baiskeli. Kadikilo anaitumbukiza ndani kule, gonga kichwa. Offside. Offside anasema mwamuzi wakati. Anasema kwamba Medi Kagere alikwisha kuotea. Do. MK14 alishafanya jambo hapa. Hizi ndo zile zinaitwa very tight. Offside very tight. Azizi Andambwile kwenye nafasi nzuri sele, Habibu Kyombo, mpira unakwenda nje. Kona. Alilazimika kutoka kwenda kuokoa mchomo ule Justin Ndikumana. Habibu Kyombo yeye na golikipa. Lakini pongezi zinakwenda kwa golikipa kwa namna ambavyo amefanya save. Na kwa filimbi hiyo ya mwamuzi wakati wote wako Singida. Nafasi imewekwa sasa kwa Hija Uganda, nafasi ile ndani ya boksi. Uganda, la haula la ukwata. No. Moja nafasi nzuri sana hii anaipoteza Hija Ugando. Pasi maridadi kweli kweli aliyokuwa kwenye njia. Wadada alishakubali ile. Poteza nafasi nzuri sana ile Hija Ugando. Jezi mpya ya Azam FC ambayo tangu tumekuja tunasumbuliwa kweli kweli. BMA amepanda mbele, beki wa kati. BMA anajaribu mwenyewe shuti la chini chini kule, cheza goalkeeper na wai yule. Anagundua mtu yupo. Anawekwa kwenye njia huko ndani kwa Miraji Abdallah. Beki wa kushoto Coastal Union, Miraji. Tumbukiza kubwa ndani kule. Umekosa bado nafasi nyingine kwa Coastal Union ile ndani ya boksi. Piga! Anaimalizia vizuri kabisa. Anawaambia nyanyukeni, ni mimi Denis Modzaka. Anaambia sijatoka Ghana kuja tu hapa kushangaa shangaa mandhari ya pwani. Sisi Coast tumejichanga, tumejipigia piga kweli kweli kumtoa mtu Ghana kumleta Tanzania. Na kazi tulomleta aje afanye ndio hii. Denis Modzaka anaweka mpira ule nyavuni. Chuma kinaning'inia kwenye nyavu za Singida Fountain Gate. Nilikwambia baadaye yule kibaba cha Coastal kitavua shati, umekiona? Nilikwambia baadaye atavua tu. Ana mwendo huyo. Piga fenti nzuri, ila piga shuti la mbali la. Ndio Shadrack Mulungwe alionyesha kwa nini ameaminiwa yeye kusajiliwa kama mshambuliaji wa kati. Cheza na Bright. Bright ya J, tumbukiza ndani kule kumtafuta Tom Ulimwengu kwenye boksi lile.
Uzuri na wai goalkeeper Justin Ndikumana. Ingekaa sawa sawa pale wangezungumza vizuri. Aliwahi goalkeeper Justin Ndikumana. Juma Mahadhi anaingiza ndani nzuri sana ile kwa Mulungwe. Shadrack bado anatishia. Bado Mulungwe kutoka kwenye njia kwa mzee Makorokoro. Ibrahim Ajibu anaitia kofi nzuri ndani kule. Toa nje mpira ule Yaya Mbegu, ni kona. Naam. Dakika 90 zikimalizika uwanja wa CCM Mkwakwani.
Kumi daima damta.
Azam TV, burudani kwa wote.